Kila timu inakuwa na plani yake. Nategemea timu gani wanacheza nao mechi na timu gani wanakutana nayo. Kwa sisi kesho tunacheza mechi kwa kuheshimu Yanga. Tuko kwenye plani yetu nzuri, nini tufanye ili Yanga tuweze kuwazuia kesho. Kwa hiyo nadhani kesho mtaona burudani nzuri ambayo hamtarajii kuiona siku ya kesho. Tutaipata kesho.
Swali la pili kwa mwalimu. Mwalimu, michezo 10 kwenye ligi kuu ya NBC, mkishinda michezo minne, mkienda sare michezo miwili, lakini pia mkipoteza michezo minne. Nyinyi kama Tabora United, yawezekana matokeo haya yako in favor kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Nasema tumetoka kushinda mechi na Pamba na kushinda mechi na Mashujaa. Nadhani kesho tutaendeleza ambacho tukifanya kwa Mashujaa na Pamba. Yote kwa yote, tusubiri dakika 90 tuone nini kitatokea kesho.
Ushindi ama ushindi katika mechi mbili zilizopita zinawapa ari kiasi gani kwenda kuwakabili Young Africans kesho?
Nasema ushindi mechi na Pamba, mechi na Mashujaa unatupa hali kubwa ya kupambana mechi ya kesho. Nadhani wenyewe mtaona, sina maneno mengi kusema, kesho mtaona dakika 90 uwanjani nini kitafanyika.
Labda kuna wachezaji wowote ambao tunaweza kwenda kuwakosa kesho kutokana na shida mbalimbali katika kikosi chako cha Tabora United?
Siku ya kesho wachezaji wote wako vizuri. Hamna tuomba tutamkosa siku ya kesho. Wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Sawa, sawa.
Kitoka kupoteza inakuwa na pressure kubwa sana ili ipate matokeo. Sisi tumetoka kwa kushinda. Nasema tusubiri dakika 90 tuone nini kitafanyika kesho.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante.
Nikutakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.